Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ikiwa ni mwezi 30 au mwezi mosi katika mfungo 4, maanake haijajulikana kutokana watu kufuatilia mwandamo wa mwezi, imeweza kuwa ni mwezi 30 au ikawa ni mwezi mosi. Ala kulli hal, tumeonelea kutokana na masiku yanayokuja ambayo yanafungamana na mambo yanayofungamana na al-Muharram au shahrullah al-Muharram, tumeona tusome hii risala Wadhifatu al-Muslim fi shahri llahi al-Muharram ya Sheikh Yusuf ibn Hasan al-Hamidi. Kadhalika baada ya hapo wayalihi itafuatia risala ya Shahrullah al-Muharram baina as-sunna wal bid'ah cha Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahumullah ta'ala. Kwa hiyo risala hii akaanza na bismillahir rahmanir rahim, akasema Sheikh, innal mutaammila fi hadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, innal mutaammil, hakika yule ambaye mwenye kutaamal kuzingatia, fi hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika mwenendo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, fi da'watihi, katika dawa yake, ila Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yudrika tamaman, atafahamu moja kwa moja, shiddata inayatihi, ile kutilia kwake umuhimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaya ni ile ihtimam, shiddata inayatihi ay shiddata ihtimamihi, kutilia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam umuhimu sana, bimawasimi taa, kwa misimu ya khairi ya taa. Mawasim ni jamu ya mausim, ndio mawasim maana yake season, yani ni kipindi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile vile vipindi vya khairi, vipindi vya taa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akivikimbilia na kutia umuhimu katika vipindi vya taa. Kadhalika wa azmani alkhair, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyakati za khairi akitilia umuhimu. Wa awqati alibada, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyakati za ibada ilikuwa akitilia umuhimu. Wa hathahu al-ummata, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza umma ala ightinamiha, juu ya kutumia fursa ya au kutumia nafasi za nyakati hizo za misimu ya kheri. Muislam hatakikani azembee katika kutenda kheri. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza umati wake katika kutilia umuhimu nyakati hizo za kheri. Wadhalika, na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza umati wake bitaharri al-a'mali al-mashru'ati fiha, bitaharri yani kukimbilia na kufanya, yani kutafuta kufanya matendo ambayo yamewekewa sheria katika nyakati hizo. Sawa, kwa bitaharri, kupupia na kufanya kwa haraka, al-a'mali al-mashru'a fiha, kwa kufanya matendo ambayo yamewekewa sheria, manake sheria yameamrisha matendo hayo, fiha, katika nyakati hizo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza umati wake kutumia nafasi hiyo.
Wa min tilka alazminati allati daa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa nyakati ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalingania ummatahu, umati wake, ila taarrudhi fiha, juu ya kujiingiza, sawa, kujitokeza, kuingia, kujihusisha, fiha, katika nyakati hizo, linnafhati rahmatillahi, katika athari na mambo mazuri ya rehma za Allah, basi ni huu shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah ambao ni almuharram, mfungo nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza mno watu, yani kujiingiza kwa kufanya ibada. Hadha ash-shahr, mwezi huu, alladhi, ambao huwa muftatihu al-aam al-hijri, huwa muftatihu al-aam al-hijri, mwezi huu ambao ndio ufunguo au wenye kufungua, ndio ufunguzi wa mwaka wa hijria. Huu al-aam manake ni mwaka, al-hijri wa hijria, mwaka wa Kiislamu. Mwezi huu al-Muharram ambao uko mbele yetu, huu ndio mwezi wa mwanzo ambao ni ufunguo, unafungua katika miezi ile, miezi ya Uislamu katika kalenda la Kiislamu. Huu ndio mwezi wa mwanzo. Wa ahadul ashhuril hurumi, na ni mmoja katika miezi mitakatifu, al-arba'a, ile miezi minne mitakatifu, huu ni mmoja wao. Mwezi wa nini? Al-Muharram, ambao imma utaingia kesho au ushaingia kutokana na mwandamo wa mwezi, hatujui. Huu ni mmoja katika miezi ile minne mitakatifu ambayo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika aya, ameitaja hiyo aya pembeni, allati qala Allah Ta'ala fiha, miezi ambayo amesema Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusiana na miezi hiyo, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah, ithna ashara shahran, ithna ashara shahran ni idadi ya miezi 12. Fi kitabillahi, katika hukumu ya Allah, yawma khalaqa as-samawati wal ard, tangu Allah subhanahu wa ta'ala aumbe mbingu na ardhi, ni idadi ya miezi 12. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, minha kuna miezi arba'atun hurum, kuna miezi minne ni miezi mitakatifu. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya kisawasawa, dini madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu katika miezi hiyo minne nafsi zenu. Hasa hasa miezi, wanasema miezi yote 12, lakini hasa hasa miezi hiyo minne mitakatifu, msidhulumu nafsi zenu kwa kutenda maasi, kwa kufanya shirki na kufanya mambo mengine, kufanya mambo ya munkarat, mambo ya kupoteza muda. Watakiwa utumie nyakati hizo katika kheri. Imeleka. Kisha anasema wa khairu ma yustaqbalu bihi hadha ash-shahr, wa khairu ma yustaqbalu bihi hadha ash-shahr, wa khairu ma, na bora lile ambalo yustaqbalu bihi, linapokelewa kwalo, hadha ash-shahr, katika mwezi huu, jambo bora zaidi ambalo la kupokelewa katika mwezi huu, min al-a'mali salihah, katika miongoni mwa matendo mema, ma jaat bihi an-nusus ash-shar'iyya, ni yale ambayo yamekuja dalili kwa jambo hilo, dalili za kisheria, min alhathi alayhi, katika kuhimiza kuhusiana na jambo hilo, watarghibi fihi, na kupendezesha katika jambo hilo. Ni jambo gani? Ala, natambua hilo jambo ambalo limekuja dalili ndani yake na kuhimizwa na kupendezeshwa nalo, tambua, ala, na tambua, wa huwa nalo asiyam, ni funga. Funga ndio katika amali ambayo imehimizwa mno na kupendezeshwa sana katika mwezi wa mfungo nne al-Muharram. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Hurairah Allah miradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Afdalu siyami ba'da Ramadan, bora ya funga kabisa, bora ya funga, afdalu siyam, bora zaidi ya funga, baada Ramadhan, baada ya mwezi wa Ramadhan, bora zaidi katika funga baada ya mwezi wa Ramadhani. Mtu ashamaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, funga bora zaidi yenye kufuata shahrullahi almuharram, ni funga ambayo ataifunga katika mwezi wa Allah ambao unaitwa al-Muharram, mfungo 4. Wa afdalu salati ba'da al-farida, na bora zaidi ya sala baada ya swala za faradhi, swala bora zaidi ambayo mtu ataiswali baada ya swala ya faradhi, swala bora zaidi ni salatul layl, ni swala ya usiku. Hii ndio swala bora zaidi. Kwa bora ya funga katika funga za sunna baada ya mwezi wa Ramadhan, funga bora zaidi ni funga ambayo mtu Muislam anaifunga katika mwezi wa mfungo 4 al-Muharram. Na bora ya swala zaidi ambayo baada ya swala ya faradhi katika swala za sunna ambazo ni bora zaidi anayoiswali Muislam ni swala ambayo anaifunga katika, ni swala ambayo anaiswali katika usiku, fi jawfil layl, katikati ya usiku. Anasema fa fi hadha alhadith, katika hadithi hii ambayo tumeisoma, yuraghibu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ummata, anapendezesha, yuraghibu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anaupendezesha na kuuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam umma wake, fil ikthari min as-siyami, katika kukithirisha katika kufunga. Anawahimiza na kuwapendezesha umma wake katika kukithirisha katika kufunga, fi shahri llahi al-muharram, kufunga katika mwezi wa Allah ambao ni al-Muharram, mfungo 4. Kwa Allah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapendezesha umati wake wafanye hivyo. Anasema haithu wasafahu, namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusifu mwezi huo, biannahu, kwa huo mwezi wa mfungo 4, afdalu siyami ba'da al-farida, ndio mwezi ambao ndio bora zaidi ya funga ambayo anaifunga Muislam baada ya mwezi wa Ramadhani, baada al-farida, baada ya kufunga funga ya faradhi ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisifu au akausifu mwezi huu kuwa ndio bora ya funga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza hivyo. Wa wasfuhu bidhalik, na kusifu kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo huo mwezi wa mfungo 4, yaktadhi inapelekea na kuhukumia afdaliyatahu ala ghairihi, afdaliyatahu ala ghairihi, inapelekea ule ubora wake na utukufu wake ala ghairihi, juu ya miezi mingine isiyokuwa mwezi wa mfungo 4. Wa taqdimahu kadhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapelekea yaktadhi afdaliyatahu ala ghairihi, inapelekea na kuhukumu ubora wake juu ya miezi mingine katika kufunga. Wa taqdimahu ala ma siwahu min siyami tatawwu', kadhalika wa taqdimahu, inapelekea na kuhukumu kutangulizwa kwake mwezi huu wa mfungo 4 ala ma siwahu, usiokuwa juu ya ile miezi ambayo si huo mfungo 4. Sawa, ala ma siwahu, isiyokuwa huo mwezi wa mfungo 4, min siyami tatawwu'i, katika kufunga funga ya sunna. Kwa huu mwezi wa Muharram unatangulizwa dhidi ya miezi mingine katika kufunga funga ya sunna. Wa fi takhsisi hadha ash-shahr bisiyam, na katika kuhusishwa mwezi huu kwa kufunga, sirrun badi'un, ndani yake kuna siri mzuri mno, siri ya kipekee, kuna siri ya kipekee. Nabahu alayhi al-hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, ambayo siri hiyo mzuri na kipekee, nabahu, ameitolea tanabahisho, ameitolea uzinduo juu ya alayhi, juu ya siri hiyo mzuri, al-Hafidh ambaye ni al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah al-Hanbali amesema, wadhālika anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili hiyo ni kwa hakika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Samma al-Muharrama, ameuita mwezi wa Muharram shahrallahi, akauita ni mwezi wa Allah. Mwezi huo akauita ni mwezi wa Allah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akauita mwezi huo ni mwezi wa Allah, kinyume na miezi mingine. Ndio hii sira aliyoitoa nani? Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah. Wa idafatuhu ila Allah, na kuegemezwa kwake mwezi huu kwa Allah, yaani ukaitwa shahrullah, yani mwezi wa Allah, kuegemezwa kwake huko tadullu ala sharafihi wa fadlihi, inajulisha juu sharafihi, ya utukufu wake, wa fadlihi, na ubora wake. Kwa mwezi huu unajulisha juu ya utukufu wake na ubora wake. Wasiyamu min baini sairi al-a'mal, wasiyam, nafunga, kufunga katika mwezi huu, min baini sairi al-a'mal, ukiachia baina ya amali nyingine, matendo mengine, hii funga tu, ukiachia na matendo mengine kufanya katika mwezi huu, hii funga peke yake, mudafan ila Allah ta'ala, ni yenye kuegemezwa hii funga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Imana hii amali ya funga ukiachana na amali nyingine, ndio amali pekee ambayo imeegemezwa kwa Allah. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu amali ibn adama, kila amali ya mwanadamu, lahu, ni ya kwake yeye, sawa, illa sawm, isipokuwa funga, fa innahu, hakika hiyo funga, li, ni ya kwangu, wa ana ajzi bihi, na mimi nitailipa kwa funga hiyo, nitailipa kwayo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaiegemeza amali ya nini? Ya funga kwa nani? Kwake yeye. Akasema hiyo funga fa innahu li, ni ya kwangu. Kwa pia hapa ikawa ni nini? Ikawa ni mudafun ilayhi, imeegemezwa kwa Allah hiyo funga. Falamma kana hadha ash-shahr, wakati ulipokuwa mwezi huu, wa huwa Muharram, nao ni mwezi wa Muharram mfungo 4, mukhtassan, ambao umehusishwa, biidafatihi, kwa kuegemezwa kwake mwezi huu, ila Allah, kwa Allah, nasibun, ikawa ni hali yenye kunasibiana, ni hali yenye kufaa, ni hali yenye kuendana, an yukhtassa hadha ash-shahr, kuhusishwa mwezi huu, almudafu ila Allah, ambao umeegemezwa Allah, ikawa ndiyo yenye kunasibiana hasa mwezi huu kuhusishwa, ambao umeegemezwa kwa Allah, kuhusishwa kwa nini? Bil amali almudafi ilayhi, kwa kuhusishwa na amali ambayo imeegemezwa kwake yeye Allah, nayo amali hiyo almukhtass bihi, ambayo almukhtass bihi imehusishwa kwake yeye Allah, wa huwa siyam, nayo amali hiyo ni funga. Ilipokuwa funga ndio amali ambayo peke yake Allah amejiegemezea yeye, ukiachana na matendo mengine. Kwa shekhe akasema ikawa hii funga ikawa ndio jambo mahsus ambalo linafaa zaidi katika mwezi huu kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanywa kwa jambo hili. Jambo gani? La kufunga. Kwa mwezi huu unaitwa nini? Shahrullahi almuharram, mwezi wa Allah mfunguo 4. Kadhalika ambao ni mwezi mtakatifu. Kadhalika ndani ya mwezi wa mfungo 4 kuna mahimizo ya kufanya nini? Kufunga saumu, ambao saumu ni amali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asema ni nani? Ni ya kwangu, fa innahu li. Tamam, barakallahu fikum. Kadhalika akasema wa afdalu ayami siyamihi, na bora zaidi ya masiku ya kufunga kwake katika huo mwezi wa mfungo 4, wa aulaha wa awwala au wa aulaha, na ambayo ni bora zaidi, ni aula zaidi kuitanguliza kwake, al-ashiru minhu, ni ile tarehe 10 katika mwezi wa mfungo 4, al-ashir minhu, au watu wengine wanasema mwezi 10, Kiswahili kingine pia ni Kiswahili, tarehe 10. Hii ndio siku ambayo ni aula, ni bora zaidi Na yenye kutangulizwa zaidi kuifunga siku hii. Usipitwe Muislam kuifunga mwezi 10 katika mwezi wa mfungo nne. Usipitwe, usikubali. Fanya uzembe wowote, lakini si kuacha kufunga katika mwezi 10 katika Muharram. Yaqulu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Ibn Abbas Allah miradhi na baba yake, anasema ma raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, sijawahipo kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yaumi. Ana yataharra manake ni ile, yani anajibidiisha kufanya au kufunga siyama yaumi. Sijawahipo kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya bidii na kujibidiisha kufunga siku yoyote ambayo faddalahu ala ghairihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam faddalahu, ameifadhilisha siku hiyo ala ghairihi, juu ya siku nyingine, illa hadha al-yawm, isipokuwa siku hii. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya bidii sana kuifunga siku hii ambayo yauma Ashura, ni siku ya Ashura, mwezi 10 au tarehe 10 katika mfungo 4. Wa hadha ash-shahr, na mwezi huu, yani anakusudia saa shahra Ramadhan, na mwezi wa Ramadhan. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masiku ambayo akijipatiliza tayari na kufanya bidii kufunga kwake, anasema Ibn Abbas hibrul umma wa turjumani alquran fi hadhihi al-umma, anasema ilikuwa ni siku ya nini? Ashura na mwezi wa Ramadhan. Iweje Muislamu usifunge siku hii? Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine la hadithi imekuja anna Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kuwa hakika Ibn Abbas Allah miradhi na baba yake, suila an siyami yaumi Ashura, aliulizwa kuhusiana na kufunga funga ya Ashura mwezi 10 katika mfungo 4. Faqala, akasema ma alimtu, mimi sifahamu. Asema sawa, sifahamu. Anasema Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam sama yawman, alifunga siku yoyote, yatlubu fadlahu, anatafuta utukufu wake na ubora wake, ala alayami, dhidi ya masiku mengine. Sijawahipo kumuona kufunga siku ambayo anatafuta fadhila yake dhidi ya masiku mengine, illa hadha al-yawm, isipokuwa siku hii. Siku gani? Siku ya Ashura. Alhadith yani Ashura, akusudia siku ya Ashura. Wa hadha fi khassati nafsihi, na hii fi khassati nafsihi, na hii ni hasa katika nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ilikuwa akijihimiza mno katika kufanya nini? Kufunga siku hii. Siku gani? Siku ya Ashura, katika nafsi yake, achilia mbali katika umati wake, yeye mwenyewe ilikuwa akijihimiza hivyo. Amma ma ghairihi, ama pamoja na wenginewe masahaba zake, fayaqul, anasema Jabir ibn Samra, anasema Jabir ibn Samra radiyallahu anhuma, anasema au radiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya'muruna bisiyami yaumi Ashura, anatuamrisha sisi kufunga siku ya Ashura mwezi 10 katika mfungo 4. Wayahathuna alayhi, na ilikuwa akituhimiza juu ya funga hiyo tuifunge. Wayataahaduna, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yataahaduna, maana yake neno hili ani ilikuwa akibeba ahadi pamoja na sisi. Maana yake nyinyi mtaifunga, ehe, tutaifunga ya Rasulullah, basi ifungeni. Akibeba ahadi pamoja na sisi, akishirikiana pamoja na sisi. Wayataahaduna indahu, ilikuwa akibeba ahadi pamoja na sisi indahu, kuhusiana na funga hiyo ya funga ya Ashura. Imeeleweka ya ikhwa? Kwa jambo la kufunga somo hii si jambo la mzaha, ni jambo la muhimu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yeye mwenyewe nafsi yake akijihimiza, kadhalika Akiwahimiza masahaba zake. Walamma suila radiyallahu anhu, na wakati alipoulizwa, hapana, walamma suila sallallahu alayhi wasallam, na wakati alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an thawabi sawmi yaumi Ashura, kuhusiana na thawabu ya kufunga siku ya Ashura ya mwezi 10 wa mfungo 4, wa ajrihi, na kuhusiana na malipo yake, ujira wake. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yukaffiru sanata almadhiya, hiyo funga ya Ashura kwa yule Muislamu atakayewafikiwa akaifunga, basi atafutiwa madhambi ya mwaka unaokuja. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, siyamu yaumi Ashura, kufunga saum ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah, an yukaffira sanata allati qablahu, funga hiyo natarajia kwa Allah ifute madhambi ya mwaka ambao uliopita kabla yake. Kwa funga ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka uliotangulia mwaka mmoja, sanatan wahidatan kamilatan. Lakini saumu ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliotangulia uliopita, kadhalika na mwaka unaokuja, yukaffiru as-sanatayn. Kwa funga ya Arafa ni bora zaidi ala al-itlaq, kwa kuachilia katika funga za nini? Za sunna. Kadhalika inafuatia somo gani? Kisha baada ya hapo inafuatia somo ya nini? Ashura. Antum ma'i, mko pamoja na mimi? Barakallahu fikum.